Ebana, yaliyojiri mitandaoni kupitia lebo ya Konde Gang pamoja na lebo ya Next Level Music, basi kunakuwa kuna ukinzani kidogo kati ya maendeleo ya kwake Ibraah pamoja na Mac Voice. Sasa hichi kimekuja baada ya mambo machache basi kuweza kuendelea katika mitandao hiyo ya kijamii. Basi moja ya shabiki ambaye basi alijaribu kuenda kucomment katika ukurasa wake wa Rayvanny amemwambia kwamba umemtambulisha mtoto wa watu Mac Voice, umemfungia studio, ananenepeana kweli hii bongo. Kwa namna moja au nyingine ni kama kijembe, yani Mac Voice kusema ukweli kwa hivi sasa amekuwa ni mtu anayenenepeana tofauti na alivyoingia katika lebo hiyo ya Next Level Music, huku wakiwepo wanawashindanisha Mac Voice pamoja na Ibraah. Kuna wengi wakiwepo wanajiuliza nani aliyefanikiwa kwa namna moja au nyingine. Komenti hiyo ilizua mjadala mkubwa sana katika mtandao huo wa Instagram, huku Ibraah akiwepo anapata sifa nyingi sana, kwani katika mwaka huu amejaribu kufanya collaboration na wasanii tofauti tofauti. Kwa kifupi, anauzika mwaka kibabe, sio kama Mac Voice. Mac Voice amekaa studio almost kwa hivi sasa, kwa tetesi ambazo zinasemekana kwa hivi sasa, basi amekaa studio muda mrefu, na kukaa kwake studio basi kumeweza kusababisha ugomvi baina yake yeye na bosi wake, na inasemekana mpaka kwa hivi sasa za chini chini kabisa Mac Voice na bosi wake ambaye ni Rayvanny Vanny Boy basi wamekoruzana na kila mmoja amekamata nafasi yake. Yani Mac Voice mpaka sasa hivi hajulikani alipo, ila Rayvanny anaendelea na mishe zake na show tofauti tofauti, huku Konde Gang basi mambo yakiwa yanazidi kuwa mazuri zaidi tofauti na Next Level Music, kwani wote hawa wamezaliwa na WCB, huku Harmonize akiwa anazidi kuchanja mboga. Ni mambo ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.